Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story kule, ukiachilia mbali na bao yake ambayo Zuchu kwa sasa kaibadilisha jina na anaitwa ni Mrs Nasibu Diamond Platnumz, akamtagi hapa musician from East Africa Tanzania, farm ni GPG Good People Gang. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Zuchu kwenye Insta story kule kaweza kuposti hapa. Hii ni video ya Diamond Platnumz bwana siku ya jana, alipokuwa anasema jamani, mimi sasa hivi nimeoa, jamani mimi sasa hivi ni mme halali wa mtu. Kwa hivyo hata kwenye show hapo usiku huu jamani, nimejitahidi tu kuwepo. Mimi naombeni niwaache jamani, niende, kuna kazi maalum naenda kuifanya usiku huu mimi kama mume wa mtu. Akasema baadhi yenu hamwezi kujua kwa sababu hamjaoa au kuolewa, lakini kwa wale ambao wameoa au kuolewa watakuwa wanajua anamaanisha nini. Sasa Zuchu bwana kaiposti hii video hapa, hebu nadhani tuisikilize hapa.
Kwa mimi mume wa mtu jamani, na kazi maalum muda huu ujue. Hamwezi kunielewa kwa sababu wengine hapa mjaoa wala mjaolewa ujue. Sasa mkioa ndo mtanielewa ujue. Aje!
So baada ya kuwa Zuchu bwana kaiposti hii kwamba mimi mume wa mtu jamani nyie.
Kwa mimi wa mtu jamani,
Sasa kwa wale ambao kwanza hawajasikia yote nitakuwekea, lakini wacha hapa nikusomee kitu gani ambacho Zuchu bwana amekiandika baada ya kuwa ameposti hii. Zuchu amekuja na kuweka makopa kama yote na kusema mume wangu mimi, mume wangu mimi. Zuchu bwana anasema mume wangu, mume wangu mimi. Kwa wale ambao hawakusikia hawakuona hii video yote ni hapa.
Niwaambie kitu. Siku ya leo mimi sikuwa vizuri kwenye afya. Nilikuwa najisikia kuumwa umwa. Unajua ukishakuwa uko ndani ya ndoa, yani kuna kanamna unatakiwa ujifungie ndani tu. Unafanya mambo yako na unaweka. Sinakula kiwalani sasa hivi. Si ndio? Yaani nilikuwa nataka tu, mimi nafanya mambo yangu tu. Siniwache sasa mambo ya mwenge yaendelee. Kwa mimi mume wa mtu jamani, na kazi maalum muda huu ujue. Hamwezi kunielewa kwa sababu wengine hapa mjaoa wala mjaolewa ujue. Sasa mkioa ndo mtanielewa ujue.
Sasa baada ya kuwa Zuchu bwana kaposti hiyo, Zuchu amekuja hapa kuweka emoji ya makopa kama yote na kusema mume wangu mimi. Zuchu atawaua jamani. Watu walikuwa wanasema kwamba jamani mjiandae, hizo mume wangu za kutosha. Zuchu atakuwa na zizungumza. Mume wangu za kutosha hizo, Zuchu atakuwa anazizungumza. Na kweli mume wangu hapa mpaka sasa hivi Zuchu anazo nyingi za kutosha. Ni mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mrs Nasibu, musician from East Africa, Fab GPG, link kwa bio, albamu yake ya Peace and Money. So ndio hivyo, comment za watu ni nyingi. Kama huyu hapa anasema wapi unachokidali po, kwa sababu kwamba si mlisema hawezi kuoa, nyie sasa mnaumia nini? Ana yeye kuoa, tulieni. Huyu akasema kwamba hamkutegemea, mmepigwa shwa, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba waja waliongea sana ise, anasema kwamba sijui itakuwaje. Huyu akasema kwamba sema hala. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, yani nimekimbia chap kwenye profile ya Zuchu kuhakikisha aise Zuchu ni ameolewa na Diamond aise. Huyu akasema kwamba aliyewaambia akahadithiwa na aliyehadithiwa akakosea kuwaambia. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, anasema kwamba iweke sauti hii comment jamani.
Yakasa kwamba Zuchu mwenyewe jamani, kwani anasemaje? Maana hajaposti chochote kwenye peji yake. Huyu akaja akasema kaangalia juu kwenye bao ya Zuchu, kaangalia kwenye bao ya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushahidi zaidi waende kwenye bao ya Zuchu wataona ilivyojazwa. Yakasema pia kwamba nakaposti hii clip kwa msisitizo na kuandika mume wangu. Akasema kwamba jamani, natetemeka mimi kwa raha, Mrs nani huyu, mwezi wetu huu. Anasema kwamba nimeenda kuangalia Mrs Nasibu, napenda sana vibe la kwako, au una motivate sana vijana kwa vitendo. Anasema nataka kila siku niandikie ripoti, umejifunza nini? Haya bwana. Huyu akaja akasema mume wa mtu sumu jamani, raha kwetu timu Zuchu. Ai. Huyu akaja akasema pia kwamba tiririri tuko juu. Yakasema kwamba for sure I'm happy for sister Zuchu. Huyu dada kanyanyasika sana nyo. Anasema Mungu jamani awatangulie na kuwalinda. Huyu akaja akasema wapi timu Zuchu? Yakasema kwamba ndoa haina hata mwezi na talaka juu. Kwa sababu kwamba talaka gani na Diamond Platnumz kashakwambia mke anaye ndani. Vijie watu mkoje nyie? Huyu akaja akasema Diamond bwana, mashallah Zuchu. Timu Zuchu tuna raha wiki hii jamani mpaka raha. Huyu akasema kwamba tununue, nasemaje? Tukanunueni kanga kwa Nifa. Yakasema kwamba Nasibu utakuja kutuua we mtoto. Yakasema pia kwamba ameua sana isee. Watu wanataka kuwahi wake zao. Waachane na mambo ya mashow. Kwa sababu kwamba the queen of two peace. Yakasema kwamba unajua kutumia fursa. Anasema karibu sana Zanzibar. Kwamba nataka kisutu cha Zuchu utumia. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema Mbeya tuna kazi sana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba masomo wa bibi harusi mkuje tuna kikao chetu hapa.